QueenDarleen na Zuchu bado mambo yanaendelea kama kawaida, mbali na kuwa hivi karibuni kuna yaliyotokea huku mtandaoni ambayo pengine wengi walidhani Zuchu amegafirika, of course, kwa kile ambacho alikiposti. Kama ufahamu ni kwamba kulikuwa kuna video ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonyesha Masha Love akiwa anazungumza vitu vizito sana kuhusiana na QueenDarleen kwenda kumfanyia mambo ya ajabu Zuchu ili tu pengine apotee na vitu kama hivyo. Na yeye Masha Love kwenye hiyo video anasikika akisema kwamba alikuwa anakwenda na QueenDarleen. Kwa hiyo anaongea kitu ambacho na yeye mwenyewe pia alikuwa anashiriki, au sio? Kwa mujibu wa kile ambacho kimeonekana ama kimesikika kwenye hiyo video iliyovuja kwa bahati mbaya, sifahamu, kwa sababu kwenye hiyo video pia Masha Love alikuwa anaonekana akitaka asirekodiwe, lakini ndio hivyo tena akawa amerekodiwa na video hiyo ikasambaa mtandaoni. Siku ya pili tukaona kile ambacho alikiandika Zuchu akizungumza namna ambavyo anasema unavyokuwa mkubwa madui nao wanazidi kuongezeka, hata watu wale ambao pengine uliwaamini wanageuka kuwa wageni kwako, au sio? Hayo ndio maisha ambavyo huwa yanakuwa. Sasa wengi wakadhani pengine kutoka kuna utofauti ama ugomvi mkubwa baina yao, na hata ukitembelea kwenye post nyingi za QueenDarleen bado watu walianza kumuona kama ni mkosaji mbaya, wakawa wanamshambulia sana. Hata sasa hivi ukienda, of course, bado hiyo inaendelea. Sasa leo QueenDarleen ameshare posti kwenye page yake ya Instagram, na hii ni kuhusiana na tangazo la show ya Zuchu. Nafahamu kama umetembelea pia kwenye page ya Zuchu, ana show Babati ambayo itafanyika siku za hivi karibuni. Na QueenDarleen ameposti hiyo video ya Zuchu na kuandika chuchu wangu anakuambia, akaweka hayo maelezo kwamba Jumamosi hii tarehe 29 mwezi wa 5 tutakutana Champions Lounge, nitakuwa hapo mimi na timu yangu nzima. I cannot wait, mtaarifu mwenzako, mwambie Zuchu anakuja Babati. Hashtag Zuchu in Babati, hashtag WCB for life. Na baada ya QueenDarleen kupost hivyo, Zuchu akaja kuweka viemoji vya kopa kopa hapa. Sasa kilichofuata kwenye comments hapa, watu bado wameendelea. Kwanza wengi, unajua kama unavyoelewa ile situation iliyotokea, wengi wamekuja hapa kuendelea kuzungumza yale mambo kwenye sehemu ya comments. Kuna huyu anaitwa Nance Ward ameandika umeuchuna kama hujasikia Masha manyonyo vile, au ndio unakaza roho? So hapa namuuliza kwa nini ni kama Queen amekausha kama hajasikia kile ambacho alikiongea Masha. Huyo Mbunda Happiness ameandika nasikia ulienda kwa mtaalam kumtengeneza. Nimerahisisha hivyo, ametumia masuala ya vitu vingine ambavyo sitapenda visikike hapa. Kuna huyo anaitwa Rose ameandika baada ya kuona harogeki. Unaona, na watu wengine wengi sana hapa. Huyu amekuja amemwandikia acha unafiki darling, tunajua humpendi. Anaitwa Princess Malia. Kuna huyu, anyway, comments nyingi sana kiukweli hapa. Nashindwa kuzisoma kwa sababu mambo kama haya kidogo yana ukakasi kuanza kuyapeleka na watu kuyasikia. Kwa hiyo ukitaka kuona hizo comments watu waliziweka, nenda kwenye post ya QueenDarleen aliyoiweka kuhusu Zuchu. Na unaona Queen hapo anamuita kwamba chuchu wangu. Kwa hiyo ni kama yeye ametaka kuonesha kwamba kile kilichotokea hakijaathiri chochote kile, kwa maana ya mahusiano yao binafsi, yeye akiwa kama dada, lakini Zuchu kama mdogo wake, au sio?
Nafikiri hii imekaa sawa, imekaa sawa na mimi naona watu wengi pia walikuwa wanatamani kulisikia hili au kuliona hili, pengine labda Queen akimposti Zuchu au Zuchu akimposti dada yake, kwa sababu kwa kile ambacho alikizungumza Masha ni kizito sana, na unajua zile watu wengi sana walikuja na kuuliza inakuwaje hii. Kwa hiyo kwa ambayo wameifanya Queen kumposti Zuchu na kumpa promo ya show yake, na Zuchu kuja pale chini kucomment, kuweka alama za kopa, kiukweli imependeza, na watu sasa hivi waelewe kwamba hakuna shida kati ya Zuchu na dada yake, kwa sababu unajua wengi waliamini baada ya ile video ambayo inamuonyesha Masha anazungumza kwamba yeye na Queen wameenda kumfanyia Zuchu vitu fulani, watu waliamini pengine tayari huu ndio ugomvi unakuja mkubwa kati ya Zuchu na Darlene. Na vile vile baada yake kesho yake Queen nani Zuchu akaposti ile posti ambayo wengi pia walitafsiri kwamba pengine ni dongo ama ni jibu kwa Darlene. Kwa hiyo hii ni wazi kabisa kuna amani sasa hivi, hakuna shida.
Yeah.
Yeah.
Na nakumbuka ile siku nilisema kwamba mwenye uwezo wa kuyafanya haya mambo hayo sawa ni QueenDarleen mwenyewe ambaye ndo kama dada, lakini pia ndo kama mtu ambaye anatuhumiwa shutuma nzito sana ambazo zimeletwa na Masha. Kwa hiyo yeye mwenyewe maybe alimtafuta wakamaliza huko wakazungumza, na wamekuja huku wakaona support iendelee ama upendo uendelee kama ambavyo ilikuwepo mwanzo, kwa sababu kwa picha ambayo ilianza kujengeka wengi wakaanza kudhani kwamba pengine Queen anamuonea wivu Zuchu. Unajua maneno haya, mtu mmoja anaweza akasababisha watu mkavurugana. Yaani alichokiongea Masha Ni kitu kizito sana, ni shutuma nzito sana ambazo kiukweli kama wao wenyewe wasingeamua kufanya lolote ama chochote kitu zingeweza kuwaharibu kabisa. Lakini unaelewa wako smart, wana timu ya watu ambao wako vizuri nyuma yao. Diamond na familia kiujumla ni watu ambao hawawezi kukubali kwamba hizi brand ambazo wamezitengeneza ziweze kuharibika kirahisi rahisi hivyo, kwa sababu hii kitu ilikuwa inaenda kuwachafua wote. I mean, especially QueenDarleen, na yeye mwenyewe kama angeikubali basi ingemharibia pia mahusiano yake na Zuchu. Sasa mkiwa mna ugomvi alafu watu mpo kwenye lebo moja, Queen ni kama ndugu, Zuchu yeye ni msanii tu, unaona. Kwa hiyo hata QueenDarleen mwenyewe inabidi awe proud na mafanikio ya kaka yake, kwa sababu akifanikiwa Zuchu ina maana Diamond amefanikiwa, sio? Kwa sababu Zuchu ni biashara ya Diamond Platnumz, na Diamond kwa QueenDarleen ni kama mtu ni kaka yake, na Queen amekuwa akisema kwamba ni zaidi hata ya kaka, ni baba kwake, au sio? So sidhani kama Queen atakuwa na tamani biashara ya baba yake ama biashara ya kaka yake ivurugike. Ni kitu ambacho siamini kama anaweza akafika katika fikra kama hizo. Kwa hiyo ndio maana hata yeye mwenyewe ameamua kuonyesha hii support ambayo bado ipo kwa Zuchu, na Zuchu mwenyewe amekuja kudhihirisha hilo kwamba tuko sawa, tuko vizuri, kwa kumwekea hizo emoji za kopa kwenye sehemu ya comments.
Kuna wengine wanaweza kuamini kwamba pengine inawezekana ameposti tu na Zuchu kuja kucomment ile maisha ya kimtandaoni, lakini kiuhalisia ndani mambo ni mazito na moto unawaka. Unajua kuna maisha ya mtandao na maisha halisi ambayo tunaishi sisi.
Siamini hicho kitu, siamini. Na unajua ukimwangalia Zuchu alivyo, roho fulani hivi ya unafiki nafiki kama hana. Ukiangalia alivyo, sijui kama ni hivyo, lakini ukimwangalia anaonekana yupo hivyo. Ni mtu ambaye wa black and white, akikasirika basi hapendi kuficha. Nakumbuka alimchana Juma Lokole kuna kipindi fulani, Juma alimzingua mama yake na aliposti kitu kuhusu Khadija Kopa. Sasa imagine kwa mtu mwingine angesema Juma labda ni timu yetu, familia yetu, nikaushe tu labda nimpigie simu, lakini akaenda akampasua pale pale kwenye comments. Juma kaifuta. So sijui kama angeweza kuvumilia hiyo kitu, kwa sababu ukielewa kwa zile shutuma ambazo zilikuwepo ni nzito sana. Yani ni shutuma za kumpoteza mtu, can you imagine, za kumharibia mtu mambo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijui hata kama yeye mwenyewe angeweza kufake kiasi hiki cha kuja kuweka emoji za kopa kwenye post hii ya QueenDarleen, ila hatufahamu, lolote linaweza likawa linawezekana. Lakini so far yote haya yameletwa na Masha Love kupitia ile video ambayo ilisambaa, ambayo kila mtu nadhani aliiona na kusikia yale maneno mazito sana ambayo Masha Love aliyazungumza akimshutumu QueenDarleen ama akithibitisha kuwa yeye na Darleen wamekuwa wakienda huko kwa wataalamu kwa ajili tu ya kumharibia Zuchu. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Weka alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.